Wa TBC1 ni wakati wa habari za michezo na burudani. Timu ya Simba imetinga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuifunga Azam FC kwa bao 1-0 katika mchezo wa nusu fainali ya michuano hiyo uliopigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Goli pekee lilipeleka Simba fainali limepachikwa kimiani na Mohamed Ibrahim katika dakika 48 ya mchezo huo.
Mapema kipindi cha pili, Mohamed Ibrahim Al Habib Mohamed Ibrahim go! Simba bao moja. Nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, rangi nyekundu, rangi nyeupe zimetamara kiwanja wa Taifa Dar es Salaam, wanatafuta njia ya fainali. Joseph Omog, uso wa kazi, hataki kushangilia pengine.
Wanakwenda kusakata maneno, ni ujanja wa Mohamed Ibrahim Mo.
Hata hivyo, timu zote zilijikuta zikimaliza pungufu katika mchezo huo ambapo Azam FC ilipata pigo la mapema baada ya kiungo wake mkabaji Salum Abubakar maarufu kama Showboy kuonyeshwa kadi nyekundu katika dakika 14 baada ya kumchezea rafu Ibrahim Ajibu wa Simba, kabla ya mfungaji wa goli la ushindi Mohamed Ibrahim naye kulimwa kadi nyekundu katika dakika 77 baada ya kumchezea ndivyo sivyo Shomari Kapombe wa Azam FC. Simba sasa inamsubiri mshindi wa nusu fainali ya pili baina ya Mbao FC watakaokuwa nyumbani katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kumenyana na mabingwa watetezi wa michuano hiyo Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao unapigwa hii leo. Bingwa wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho ndiye atakayeiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Kando na matokeo hayo, nahodha wa Azam FC John Bocco maarufu kama Adebayo amesema kipigo alichopokea toka kwa wekundu wa Msimbazi katika mchezo huo wa nusu fainali ni matokeo ya mpira, ingawaji hakusita kusema kadi nyekundu ya mapema iliwaathiri, huku nahodha wa Simba Jonas Mkude akisema ushindi huo umeweka hai matumaini yao ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Pia na Simba yote ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Yaani sasa tukiangalia ndio uwiano uliokuwepo baina sisi na Yanga kwenye ligi ni bado kubwa, hajajua nini kitatokea. Kwa sisi kupata ushindi huu ni furaha sana kwetu. Yaani nikiwa na Simba wote kipindi cha muda mrefu sana, ndani ya miaka 5 kucheza mashindano ya kimataifa, ni furaha sana kwetu.
Mchezo uko mzuri, tumejaribu kwa uwezo wetu, tumecheza vizuri. Tumejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili, lakini nahisi kadi nyekundu ya kipindi cha kwanza iliweza kutudhoofisha toka mwanzo, lakini wachezaji waliweza kujituma kwa vipindi vyote viwili. Tunakubali matokeo, tumeshindwa, tunajipanga kwa mchezo mwingine.
Mara ya mwisho kwa Simba kushiriki mashindano ya kimataifa ilikuwa mwaka 2012 ilipotoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na tangu hapo imekuwa ikipambana na kuambulia patupu, huku ufalme huo ukishikiliwa na vilabu viwili vya Azam FC na Yanga. Shirikisho la